Anapocheza RS Berkane unaona kabisa kwamba yani anaweza kucheza kama safu ya kiungo mchezeshaji, kwa maana kuna mikimbio mingine alikuwa anaingia ndani kwenda kusupport kwenye safu ya kiungo, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba falsafa ya timu ndio imempelekea yeye kuweza kuadopt mfumo huo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio huwa vinatumika kuthibitisha kwamba mchezaji huwa achezi kutokana na yeye uwezo wake, huwa anacheza, anatakiwa kucheza kulingana na maelekezo ya kocha. Kwa hiyo mchezaji siku zote unatakiwa, yani hiyo wanaita tactical discipline, nidhamu ya kufuata maelekezo ndiyo kila kitu kwa mchezaji. Kwa hiyo watu wako wanafikiria about ukiwa na kipaji basi wewe, hapana. Unaweza kuwa na kipaji lakini nidhamu ya kufuata maelekezo ikawa iko chini, maana yake ni kwamba kocha hawezi kukutumia, kwa sababu kila kocha huwa ana style yake of play. Kwa hiyo unatakiwa wewe mchezaji kujiandaa kucheza kulingana na style of play ambayo kocha anakuelekeza. Kwa hiyo kwa TK ni miongoni mwa mifano ambayo unaweza kaitumia kumuonesha kwamba yule alikuwa akicheza hapa permanent winger ni tofauti, unamuona anaingia ndani, kuna wakati anacheza kama midfielder kabisa, anapiga 1-2, anapiga 1-2, anarudisha, anapiga back pass, wakati TK alikuwa ukija kama wakati ule ni mawinga akina Eddie Nyamira, akina Kide Makunda, kwamba anapiga mbele, anakimbia, anapiga mbele, anakimbia, akapiga cross. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha tofauti ya TK waliokuwa hapa na TK wa sasa hivi.
Naam, pengine tukienda kwenye kumalizia, wewe ni gwiji, umecheza soka, umecheza michuano ya kimataifa, umecheza soka la nje, unalifahamu vizuri. Karata zako unaziweka wapi ukitazama ubora wa kikosi cha Berkane na ubora waliokuwa nao Simba hivi karibuni?
Kwa mechi ile pale, of course ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu RS Berkane nao wataingia na strategy ya kutaka kuwa surprise Simba, kwa sababu ni approach ambayo inaonekana wanao wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kukimbia na mipira yao aerial balls, mipira, na hasa uzingatia kwamba Simba ukiangalia kwa rekodi ya mipira ya cross bado umeonekana kuwa na changamoto. Kwa hiyo strategy pekee ambayo naona Simba itawanufaisha ni ya kufanya mashambulizi kuanzia dakika za mwanzo. Kwa hiyo of course kwa kipindi cha kwanza naweza nikatoa asilimia zaidi ya 52 53 kwa Simba. Kama watapata early goals, uwezekano wa kupata alama tatu utakuwa ni mkubwa sana. Kama watapata magoli ya mapema, uwezo wa kupata alama tatu utakuwa ni mkubwa, lakini kama mpaka inakwenda half time bado hawajafanikiwa kupata goli, hiyo mechi bado itaendelea kuwa ni unpredictable. Lakini kama watafunga magoli ya mapema, hapana shaka ni mechi ambayo Simba naweza nikawapa zaidi ya asilimia 52 53.
Namna Simba kikosi chake kwa namna unavyokiona ina wachezaji hao ambao wanaweza wakaipa matokeo dhidi ya RS Berkane kwa dakika za mwanzo.
Wachezaji wote wale waliopo, tunazungumzia kina Sakho, tunazungumzia kina Banda, unazungumzia hawa hawa kina Kagere, ule ni wachezaji ambao wanao uwezo huo, kwa sababu tayari washathibitisha katika mechi za kimataifa kwamba wanao uwezo huo. Kwenye safu ya ulinzi wala hakuna shida, kina Joshua Onyango, kina Mohamed Hussein, kina Kabombe, wala hakuna shida. Kwa hiyo hapana shaka kwa kikosi kilichopo wala hawawezi kuwa na mahitaji labda ya mchezaji mwingine extra. Of course ndio Clatous Chota Chama hayupo katika michuano hiyo, lakini viungo waliopo hawa kina Kanuti wanatosha kuweza kukidhi mahitaji ya mechi hiyo.
Na pengine Simba inamkosa kwa namna gani Clatous Chota Chama kwenye michuano hii ya kimataifa, tukilifaa na ule mchezo ambao tulitangulia kuushuhudia nchini Morocco dhidi ya RS Berkane?
Of course Chama alikuwa ndio ana dictate, alikuwa ndio anamiliki sehemu ya kiungo. Yeye ndio alikuwa anayeamua kwamba Simba iende speed gani, ipunguze mpira. Yani yeye ndio alikuwa ana dictate, lakini kwa sasa bado Simba haina mtu huyo anayeongoza. Ndio sababu mtu yoyote anaweza akaikamata mechi. Ndio sababu kuna mechi kama mechi za ligi mbili unaona mtu kama vile of course Sakho ndio anakuwa anaibeba timu, kwa maana yeye mikimbio yake ndio inakuwa na madhara. Unaona kuna mtu kama Banda unamwona anaibeba timu. Kuna mechi nyingine alikuwa of course ndio kuna mechi aliingia ile mechi ya kimataifa aliingia John Bocco, unaona kabisa baada ya yeye kuingia kuna kitu fulani kikaongezeka. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kwamba kama angekuwepo Chama, angekuwa katika kiwango kile, bado angeweza kuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa bado hakuna mtu ambaye anadictate kwamba tufanye hivi.
Na mimi ni kushukuru na hakika natumaini umewapatia wanamichezo na wanasimba kwa ujumla kile ambacho kipo bora zaidi kuelekea mchezo unaenda kuwakutanisha Simba wanapoenda kuwavaa RS Berkane. Ulikuwa nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera uko naye Baraka Silvano. Usiendelee kusalia Ayoma TV kutazama vipindi vyetu vinavyofuata. Tutakuletea kila kinachojiri kuelekea mchezo huu na michezo yote ambayo inahusisha vigogo na timu zote za soka za nchini Tanzania. Mpaka wakati mwingine, salia nasi Ayoma TV.
Poa.